Mle mle, tukaonekana kwenye mapombe.
Ndio.
Tukubaliane. Mlevi huona mambo mageni, husema mambo mageni, huamua mambo ya hovyo.
Amen.
Kwa vyovyote vile, azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Ndio.
Tukubaliane hayo. Iwe kwamba ni chama uovu, hapana. Chama chochote kinachonihitaji kiniite hadi kesho.
Chochote. Kesho. Amina.
Kiniite, kiniandikie ujumbe wa aina yoyote hata leo. Ila tukubaliane, sio tukaing'oe CCM. Tukubaliane. Cha kwanza tung'oe uovu kwa kila aliyemo kwenye hicho chama.
Amen.
Tena ili sitanii, wanisikilize vizuri na mniposti vizuri. Ili sitanii.
Amen.
Chama chochote kinachoamini tunatakiwa tusiwe na namna yoyote ya zinaa, namna yoyote ya wizi, namna yoyote ya pombe, kwa sababu kusema maovu ni kuiba tu hela za bandari, unakuwa hujui tafsiri ya uovu na madhara ya uovu.
Amen.
Uovu ni kitu chochote kinachoweza kusababisha hasara.
Amen.
Hiki unachokiona kidogo kikiendelea sana kitazalisha kitu kikubwa.
Amen.
Kitaleta madhara yale yale.
Ni kweli.
Mwisho wa uovu kwa sehemu kubwa ni aibu na ni kifo. Zinaa itakupelekea kufa. Wizi wa aina yoyote utakupelekea kufa. Ulevi wa aina yoyote utakupelekea maamuzi mabaya yatakayokupelekea kufa.
Amen.
Kwa lazima tukubaliane vitu vidogo vidogo vile. Hicho chama ndio nini? Hata hiki ni chama.
Ndio.
Chama ni jumuiya fulani. Hata hiki ni chama, ila niko hapa kwa sababu tunapatana.
Amen.
Uzinzi hapana.
Hapana.
Pombe hapana.
Hapana.
Wizi hapana.
Hapana.
Matusi hapana.
Hapana.
Hila hapana.
Ndio.
Naposema hivi nasema na wewe unasema ndio. Haleluya. Ndio maana tunaendelea hivi. Ndio maana tunaendelea hivi. Nilihama makanisa mengi tu. Mengi tu kwa sababu ya kufunga, kufunika funika, kuviweka weka vitu. Mimi sio wa kuweka weka. Mimi sio wa kuweka weka. Mimi heri niwe niishi peke yangu, ila niishi kwa namna ambayo ndio mwanadamu alivyotakiwa kuishi.
Amen.
Na kwa sababu najua Mungu yuko nyuma ya mwenye haki. Yuko nyuma ya mwenye haki. Kwa hiyo hilo wajua. Sasa nimeongea nini? Mimi hakuna chama nisichoweza kuwa na nafasi ya maana, yenye posho ya maana. Na hata nijaribu kusogea kuingia mpaka kwenye ubunge na urais nikiwa la saba hii. Lakini kwa maksudi kabisa najua majibu ya binadamu alitakiwa kuwa nani, alitakiwa kuwaje? Haya katika hicho cheo. Tumekusanyika hapa. Hata wewe utakaye kunitolea macho, tunatoa macho sana. Yaani wewe jua tu kwa sababu zamu yako ya kuhubiri. Na mimi ikifika ya kwangu utapawasha maidia. Hapa acha kabisa kufikiria kuhubiri ni kushika mic na kusema haleluya Yesu ni Bwana.
Amen.
Acha, acha kabisa, acha kabisa. Acha kabisa. Uliwasha ulikotoka. Ukija kusimama hapa utakuja kuona kuna tofauti kubwa sana ya madhabahu takatifu na madhabahu za show ya umalaya na uovu na uchafu na mashindano ya kuongea. Hapa tusimami kwa sababu na uwezo mkubwa wa kuongea. Na hata ukisimama na uwezo wako utajiona tu ni wa kawaida sana.
Amen.
Na wanaokuangalia wanakuona wa kawaida sana.
Amen.
Kwa sababu hii ni nyumba ya majinius.
Amen.
Majinius zaidi ya Wanikolai, jamaa wanayapima maneno unayosema kwa kufananisha na sura yako.
Ni kweli kabisa.
Kufananisha na mwenendo wako, kufananisha na historia yako, kufananisha na mapito yako.
Amen. Ndio.
Yaani unaongea mtu anakuchukua toka juu mpaka chini. Anafahamu umetoka wapi. Kitanda umetandika hujatandika, umeoga hujaoga, unanuka haunuki, maneno gani uliongea mchana, umeshindwa kiasi gani kwenye maisha yako.
Amen.
Unamwona anaendelea tu kuchati kichwani. Anaendelea kuchati kichwani. Mbona sasa hawanitazami kwa shauku kama alivyosimama mtu fulani? Sema hautazami kwa shauku kwa sababu hey, haleluya, haleluya. Unajua liko jambo la ajabu Mungu ameliweka ndani, asiweke ndani. Kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Sisi tunataka tuone kilicho juu ya mwili wako. Haleluya. Tunataka tuone huyo Mungu ulicholiweka ndani kinapotoka huku nje kinafananaje na sura yako, kinafananaje na hisia zako, kinafananaje na mitazamo yako, kinafananaje na picha yako, kinafananaje na hatua yako, kinafananaje na wewe ulivyo leo, kinafananaje na wewe utakavyokuwa kesho, kinafananaje na jana ulioishi inayofanana na hicho unachokiongea. Haleluya. Hapa sio mwendo wa zamu. Ishawahi kuja wanaojijua wanaweza kuongea sawa sawa. Walipoongea walikuja kuniuliza wakasema, kwa nini unafundisha watu wako wakusikilizage wewe tu?
Eh.
Nikasema hapana my dear, wewe kawafundishe wako wakusikilizage wewe, nije mimi. Nikija pale utajua wanadamu roho zao hazikutoka kwako, zilitoka kwa Mungu. Na zikikutana na kitu kilichotoka walikotoka, automatically mioyo yao inasema asili yetu ni hiyo, sisi ni hao.
Amen.
Nikasema wewe, mimi kwa mfano, mimi niweke kwa Waislamu wowote, waambie Wakristo ni makafiri, nipe uwanja niongee mbele ya Waislamu hao, watakuona wewe shehe na imamu, wewe ndo shetani.
Sawa. Eh.
Waandae unavyowaandaa, waambie Mkristo ni kafiri, waandae unavyoandaa. Nikiongea mbele ya Waislamu hao, kwa sababu mimi naongea ubinadamu. Ubinadamu uko juu ya dini ya Mwarabu, ubinadamu uko juu ya dini ya Mzungu, ubinadamu ulikuweko hata kabla ya dini ya Mwarabu, ubinadamu ulikuweko hata kabla ya dini ya Mzungu.
Amen.
Mimi wanaongea ubinadamu ambao nikishaongea kila nafsi ya mwanadamu inasema hii ndiyo asili ya kuumbwa kwangu. Haleluya. Mimi nipeleke Roma yoyote, Katoliki yoyote, Assemblies yoyote, Pentekosti yoyote. Hii Biblia unayoiona hii, hata kabla hujaanza kuisoma, hii ilishaandikwa kwenye moyo.
Ni kweli kabisa.
Ilishaandikwa kwenye moyo hii. Unayo hii. Huyu sio kadhani kuhubiri hivi vyote vinapita hivi. Makelele ya kuhubiri. Hey, nakwambia Biblia hii. Akina mama, haleluya. Haleluya.
Tupone, tupone, tupone.
Hususan mtu kakifanikiwa kusimama kakaa kana vitu kashangilia. Leo naona nimeshinda.
Ayo,
My dear,
sio hivyo.
kuna kushangilia kwingine tunakupa moyo ili ufanyie kazi ambayo hukufanyia kazi.
Ndiyo. Amen. Amen.
Sasa kuna kushangilia kwingine tunashangilia tuseme hilo limekupiga mwenyewe. Amen. Na iwe hivyo kweli, na yafanyike hivyo kweli, Bwana na atende. Useme kila kushangilia. Tunashangilia kwa sababu na kipande kikubwa, 80% au 90% ya wanaoshangilia wanashangilia katika eneo ambalo halijampiga yeye.
Ni kweli. Kweli kabisa, kweli kweli. Yaani ni kweli, ni hivyo hivyo.
Na ukiona hapa nikicheka habari za Assemblies kula sadaka, wa Pentecost, wa maaskofu, watu wanakuwa maskini, lakini nyie mnakuwa matajiri.
Eh. Eh.
Watu wanakuwa na madeni, lakini nyie mnakuwa matajiri.
Eh.
Mnawaambia toa wabarikiwe, ili hali wanatoa wanafilisika, nyie mnatajirika. Utakuta hili kanisa hili ndio ambaye hapa hamshangilii kwa sababu nimeshaona, nimeshawapanga. Ukishangilia utaonekana zimekutoka.
Eh. Ni kweli kabisa.
Yaani Kipande kikubwa watu hushangilia katika jambo ambalo sio lililomgusa au linalomwajibisha yeye.
Tupone, tupone.
Kwa hiyo kuna mambo anaweza kuwa anashangilia akiwa anasema kweli Mungu atende. Hilo tatizo kubwa sana kwako, hilo tatizo kubwa sana yani kwako kikifanyika kitu cha aina hiyo tutapumua hapa kanisani. Haleluya. Hey. Amen, amen. Sema roho, sema. Sema roho.
Apokee, mwambie tupone.
Kwa hiyo fahamu, kuhubiri sio uzuri wa maneno ama kushangilia kwa watu.
Amina baba. Amen.
Uzuri uhubiri ni matokeo katika maisha ya watu, matokeo yenye tija, matokeo ya juu yanapokuwa juu ya maisha ya watu, ndipo utakuta wale watu wanapopita huko mitaani wanakoishi, jamii inawashangaa.
Amina, amina. Amen.
Nasema, unawezaje ukawa na tabia hivi?
Ndiyo.
Unawezaje ukawa na maamuzi haya? Unawezaje ukawa na maisha haya?
Amen.
Watu hata bila kumuuliza wanaanza kupiga chabo, nani yuko nyuma yake?
Ni kweli. Amina.
Ni nani? Wanaanza kuangalia ukoo wake na familia yake, wanakuta wazazi wake na ndugu zake, hapana, ni wa kawaida tu.
Hapana.
Wanarudi kuona kanisa lake, wanajua, wanaangalia shule aliyosoma, wote chuo alichopitia, wanaangalia hivyo vyuo na wote waliosoma, nakuta hamna.
Hamna.
Lazima wafike waangalie kanisa.
Ehe.
Ndio maana katika maeneo mengi ukifanya mambo mengi kwa utulivu na kwa busara, unauliza swali moja, wewe ni mtumishi, umeokoka?
Ndiyo, ndiyo. Ehe. Dada umeokoka? Unasali?
Na kwa siku hizi tukisema nimeokoka, lazima ujue kanisa gani,
Eh. Ni kweli kabisa.
kwa sababu wanaosema wameokoka wapo tu, ila wenye tabia hiyo, wenye tabia hiyo, hao ndo hawapo.
Ni wengi. Ndio, wachache. Amina.
Kanisa gani?
Eh.
Kikosi kazi cha Injili.
Ah, si malike.
Ndio maana hata mioyo yetu ilisema huyu kama ameokoka kabisa, kama ameokoka basi ni wa wale wa magauni marefu, majo majo.
Ndiyo. Eh. Eh. Wale. Ndiyo. Eh.
Ila sasa tukawa naona pengine kwa kashati ulikovaa kwa sababu wale tungeona lirefu refu refu fulani, lakini kwa kashati haka tuli ila kwa ile ila sasa na nyinyi mnajiona sana watakatifu.
Eh. Eh, kamekutanisha.
Kosa lenu ni moja tu, mnajiona
Watakatifu.
nyinyi, ndio tatizo lenu moja kubwa mlilonalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu uhubiri ni katika yale unayosema.
Amina.
Moja, usizani atabadilisha mtu kama hajakubadilisha wewe.
Amen.
Wewe na watu wako wa karibu. Kama na mke, mume, una mtu anaishi naye mle ndani, basi huyo mtu awe picha ya moyo wako.
Amen.
Paulo anasema ninyi ni barua tuliyoikatibu, tuliandika kwenye mioyo, lakini inasomwa na watu wote kupitia mioyo.
Amen.
Yaani barua yenyewe hatukuandika kwenye miili yenu.
Ah, ah, ah.
Barua sio pia hatukuandika kwenye mioyo yenu.
Ah, ah.
Hatukuandika kwenye mioyo yenu.
Ndiyo.
Hatukuandika kwenye miili yenu.
Ndiyo.
Tuliandika kwenye mioyo yetu.
Amen.
Yaani tulikuwa na namna ya nini kingefanyika kwenye maisha ya watu hawa.
Ndiyo.
Nini ambacho kimsingi tulishindwa kukiongea mkaelewa hivyo.
Ndiyo.
Mioyo yetu ilikuwa na jambo kubwa kuliko tuliokuwa tunayaongea.
Amen.
Kilichokuja kutokea kwenye maisha yenu ni lile lililokuwa kwenye mioyo yetu, lililo zaidi ya tulichokuwa tukiongea.
Amen. Amen.